Inakuwaje na kwa vipi familia kubwa ya Zabibu TV, popote pale ulipo, ujue tunakupenda na tunakujali, na ndio maana mpaka siku hii ya leo tunaendelea kufanya kazi na wewe, kwa sababu wewe ulichukua muda wako kuweza kutufollow kwenye Facebook na Instagram, TikTok pamoja na Twitter. Pia umeona sio shida tulipoomba support yako kuweza kutusubscribe kwenye channel yetu ya Zabibu TV, na umefanya hivyo, na mpaka sasa hivi tunaendelea kupata support zako wewe mpenzi mtazamaji wa Zabibu TV, na sisi tunaahidi ya kwamba tutakupa kitu kizuri, kitu OG, yani kitu okay, kwa sababu sisi Zabibu TV hatuamini kwenye masuala ya umbea umbea, hatuamini kwenye masuala ya tetesi tetesi, sijui figisu figisu, na pia sisi hatuna ushabiki. Tumeweka mambo ya ushabiki pembeni. Ni kweli Tanzania hii sidhani kama kuna mtu ambaye hana ushabiki wa timu yoyote hapa, hata mawaziri, rais, wote tunaona wana mapenzi na timu fulani fulani, lakini sisi Zabibu TV tumejidhatiti na kuweka ushabiki wa timu fulani pembeni na kuweza kusema kwamba sisi ni shabiki wa mpira Tanzania, kwa sababu lengo letu kusaidia na kukuza mpira hapa Tanzania, kwa sababu mpira ni ajira, na huo mpira ndio unaoweza kutupa sisi content za kuweza kufanya hapa kwenye social media pamoja na studio zetu hizi. Pasipokuwa na vilabu hivi vya mpira, sidhani hata kama tungekuwa na content za kuweza kutengeneza. Leo hii tunaenda kutengeneza content kuhusu Yanga, kesho tutatengeneza kuhusu Simba, tutatengeneza kuhusu Azam, tutatengeneza kuhusu Namungo, Ihefu, wote wale tunatengeneza content kuhusu wao kulingana na taarifa tunazozipokea kwenye studio zetu. Kwa hiyo lazima tuwe balance, hatutaki kuonyesha ushabiki wala mapenzi na timu yoyote, hata kama kweli inafurukuta ndani ya moyo wako, unaona kabisa hii timu yangu inapigwa leo magoli ya kutosha hapa, hatutoki, hatutoki, lakini wewe unasimama kama mwandishi wa habari ambaye ni neutral, na ndio maana watu wengi wanapenda Zabibu TV kwa sababu wanajua hata tunachokiripoti, tunaripoti something which is very good, authentic. We don't have to chakachua anything. Tuna report what is genuine, what is authentic. Hatutaki mambo ya figisu figisu. Naam, wewe kama ni mgeni mahali hapa katika platform zetu za social media, tunakuomba uweze kutufollow kwenye Facebook, tufollow kwenye Instagram, tufollow kwenye TikTok, pia unaweza ukatufollow kwenye Twitter na unaweza ukalike na kushare content zetu vile vile ili kuweza kufikia watu wengi. Na pia tumeintroduce Zabibu TV kwenye YouTube. Tulikuwa hatuna YouTube handle ya Zabibu TV, lakini ndo tumeanzisha handle ya Zabibu TV kwenye YouTube, na tumeona ni vema tuweze kuwa tunaweka content zetu pale, tuweze kuweka maudhui mbalimbali tunaweka pale, sababu Zabibu TV inajizatiti kwenye masuala ya sanaa, michezo na burudani. Kwa hiyo vyote vile pale tutakuwa tunaviweka, pia na mambo ya breaking news zinazoingia hapa na pale ambazo ni lazima zifike masikioni pa watu, tutazileta hapa kwenye Zabibu TV. Kwa hiyo tunakuomba chukua muda wako, haikugharimu chochote. Yaani chukua muda wako, haikugharimu chochote. Ingia kwenye YouTube, search Zabibu TV. Link nimeiweka hapa chini, tumia hiyo link hapo chini. Ingia kwenye YouTube yako, search Zabibu TV. Ukishaipata utaona nembo hii utaiona icon kama hii ya Zabibu TV. Maana kuna mafeki wengi walipoona Zabibu TV inafanya vizuri kwenye mitandao mingine ya kijamii, wakaamua kwanza kutuvamia huku kwenye YouTube ili wajaribu kutuchukua attention ya watu. Kwa hiyo icon yetu ya Zabibu TV ndo kama hiyo unapoiona na ndo unayoiona kwenye brand zetu zote tunazofanya za Zabibu TV. Kwa hiyo ukishaona hiyo icon, chukua muda wako kusubscribe na ulike pia content zetu. Subscribe ni kitu kidogo tu ambacho hakitakugharimu. Yes, just subscribe because tunahitaji 1000 subscribers, na tunaamini wewe pale ulipo unaweza ukatusaidia kufikisha hiyo jamii ya 1000 subscribers, kwa sababu sisi ni wewe na wewe ni sisi, kwa maana tunachokijenga hapa tunakirudisha kwako wewe. Maana yangu ni vipi? Ajira tunazitoa kwenu, nanyi mnatupa support kuweza kulike content zetu, na sisi tunaweza kutegemeana hapa mjini, maana Zabibu TV ni yetu wenyewe. Naamini sana kila mtu ana malengo na mapenzi mema ya kuweza kufanikiwa. Kwa hiyo sisi tunafanya hivi uweze kufanikiwa na sisi tuweze kufanikiwa. Zabibu TV ni yetu wenyewe. Na Kuomba usubscribe kwenye link hii hapa chini Zabibu TV ili tuende sawa. Asanteni tena na karibuni.